Mheshimiwa Ndoeni, mimi kama speaker nimemjua saa hizi kwa muda wa miezi 10. Mbeleni hapo hatukuweza kuwa tunajuana, lakini Mungu alituleta pamoja kwa assembly ya Tana River na tukaweza kujuania hapo. Na tangu tujuane na mheshimiwa, nimemjua kama ni mtu wa hikma, ni mtu ambaye ako na maono mazuri, ni mtu wa kushikanisha watu wote. Nafikiria vile alikuwa anashikanisha wananchi wa Chewani pale kwa assembly, ndo alikuwa na jukumu kubwa sana ya kushikanisha waheshimiwa MCAs. Kwa nyumba pale kuna watu wa upande wa serikali na upande wa, hatuwezi sema upinzani, kuna chama mbili ya Azimio pale ndani ya Kenya Kwanza. Yeye alikuwa mmoja wa wale waheshimiwa wa kutoka upande wa Kenya Kwanza, which is the minority side in the assembly. Lakini hivyo hivyo he was the voice of reason. Wakati kuna mtafaruku ndani ya hiyo assembly, he was our Kofi Annan in the assembly. Nimerepeat hili neno ya Kofi Annan, nafikiria ni mara ya 4 saa hii. Kule Oda, siku ile ya sherehe yake hapa hapa tu chini ya miembeni pale, niliongea kuhusu huyu mheshimiwa kwa sababu tunamuita Kofi Annan. Kwa nyumba hakukosekane mkwaruzano. So wakati kuna mtafaruku kidogo, he sits there. Mimi kama speaker nakuwa neutral, nasaidiwa na yeye. He's not in the speakers panel, lakini anakaa hapo kushikanisha waheshimiwa wote pale ndani. So vile mheshimiwa wetu the deputy speaker amesema, ni mtu ambaye alikuwa hataki tofauti ya aina yoyote, iwe ni ndani ya assembly, iwe ni nje kwa wodi yake, hata Tana River County kwa jumla. His last speech huko kwa Thanksgiving ya deputy speaker mulisikia kansa ile aliongelelea pale sio kansa ya assembly. In fact alikuwa anaongelelea kansa ya watu wa juu, nafikiria na wa chini kule. Anasema kuna tofauti kati ya Malanchini na watu ya juu. Mpaka nikasimama nikasema, hey, nilikuwa nafikiria kansa ni ya kabila hii ya Orma, Wardei, Pokomo, Walwana na Mnyoya, Wata na wengineo, kumbe iko mpaka kansa ndani ya kabila ile kubwa. So huyo ndio mheshimiwa wetu kwa ufupi. Kwa upande wa assembly alikuwa anashikilia nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa wetu yeye ndio chair wa Finance and Planning Committee, a very crucial committee in the assembly. In fact saa hizi ndio wakati ilikuwa anagangana na sana na mambo ya CIDP, edit, na hizo zingine zote ya mambo ya budget, wakishirikiana na kamiti ya budget. Alikuwa kwa harakati za kuhakikisha we beat the deadline, lakini saa hii hayuko na sisi. Another committee yenye alikuwa ndani ni ya roads, alikuwa kwa committee ya implementation and delegated legislation. He was also the chair of the County Assembly Sports Association and the coordinator for the Coast chapter. That tells you responsibility mbali na ile mumempea kama wananchi ama wapiga kura wa Chewani Ward, alikuwa na other responsibilities zile kubwa kubwa zaidi. Kama hangekuwa mtu wa kuweza kubeba hizo responsibilities, assembly haingeweza kumpea, lakini alionekana ni mtu ambaye anaweza kubeba huo mzigo, that's why alipewa. Na jambo moja tu nataka pia niwafahamishe, with your permission, Your Excellency. There was a time niliongea kwa sherehe ya Mheshimiwa Abdihakim Shehe hapa Assembly, wakati wa kwanza kidogo nafikiria na executive haikuwa inaenda vile inatikana, kulikuwa na tofauti tu kidogo ya hapa na pale, lakini imekuwa resolved kabisa. But during that time when three names were brought before the house, ya mawaziri watatu ambayo ililetwa na Mheshimiwa Gavana, wakati wa kupiga kura ndio mjue huyu mheshimiwa ni mtu wa aina yake. Hiyo siku he was the only honorable member ali absent from voting. Wengine walienda no, wengine walivote yes, lakini yeye he absented. That tells you ni mtu ako na msimamo, he is a principled person, hata umfanye nini, ni mtu anaangalia mbele. The voice of reason ile nilikuwa nawaeleza hapo mbele ni hiyo. Hakuungana na upande yoyote wa yes wala no. So kwa familia, kama kiongozi wa hilo nyumba ama assembly ya Tana River na kama chairman wa board, nafikiria siku ile tulipeana nafasi kidogo ndani ya assembly, wabunge waka make comments. One of the board member, internal board member, MCA wa Garsen South, he made a comment before the floor, na mimi pia nawadhibitishia hiyo kama familia ya kwamba assembly, inshallah board itakaa, familia yule mtu atatuletea mmoja, mtu mmoja katika familia yule mtapropose, mtuletee kama ako na papers, tutachukua kama board ya County Assembly of Tana River, na inshallah tutamuemploy, inshallah tutamuemploy as a permanent and pension, on permanent and pensionable basis. So ni nyinyi kama familia mtakaa, mtueleze vile mnataka. Waheshimiwa hapa wameongea mengi, sitaki kuingia kwa siasa sana, lakini kama tumeongelelea uzuri wa huyu mheshimiwa mwenda zake, lazima hicho kizuri pia tunaonelea kama assembly, kama kiongozi wa hiyo nyumba, on behalf of the MCAs wale wameongea hapa, hicho kizuri ama yale maendeleo ama maono ambaye mheshimiwa wetu mwenda zake alikuwa nayo, si ni vizuri iendelee? Miaka naye ni 4 imebaki, kama Mungu atatuwezesha kufika. Mkutano wetu wa kwanza na mheshimiwa gavana nilimnongenezea haya maneno. Kulikuwa na mambo mengi ya kuongea hapo, lakini what came into our mind ni kwamba familia iangaliwe na jicho la huruma. Tafadhalini, sitaki kuenda into details, lakini yoyote yule ataletwa na familia. Mungesikiza maoni yangu, hata tusipoteze sana IEBC kuje ifanye sijui nini, mambo mengi. Negotiated democracy, you sit down, produce someone and then anakuwa sworn into kule mbele mbele. Tuacheni mambo mingi kwa sasa. Hii miaka 4 tumwache yoyote yule mtamleta, be it the wife ama ni madada zake. Hapa tumeona wasomi, there are doctors here, nurses wengine hapa. Just produce one. Tunamaliza hii maneno asubuhi na mapema. Mr. Nzai na CAS wetu wako hapa, wanapeleka ripoti tu kwa boss huko juu, wanasema this is the person. Wananchi wamekaa wamesema ni nani? Ni huyo. Mimi nitaachia hapo.